بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 min shahri Safar mwaka wa 1448, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran, na tukamalizia na maneno al-musannif rahimahullah ta'ala aliposema: waqala Bishr ibn al-Harith سمعت عيسى بن يونس رحمهم الله يقول إذا ختم العبد قبل الملك بين عينيه. Tukasema kuwa hii athar haina dalil la katika Quran wala Sunna. ثم قال رحمه الله تعالى: فينبغي له أي لحامل القرآن أن يجعل القرآن ربيعا لقلبه، أن يجعل القرآن ربيعا لقلبه، أي حياة لقلبه وسرورا لقلبه، أي يعلي Quran kuwa ni uhai wa moyo wake na furaha ya moyo wake, kama vile msimu wa Rabi'. Rabi' ni majira ya kuchipua mimea, yale majira ambayo mimea hutoa maua ikapendeza, ikageuka kijani, matunda yakapatikana. Misimu hii katika hii miji au hizi sehemu tunazoishi sisi hatuioni, lakini zipo nchi nyingine ambazo zina majira manne. Mojawapo ni majira ya Ar-Rabi', Kiingereza huita spring. Kwa mojawapo katika majira ya mwaka ambayo huwa baina ya shita wa saif, katikati yake wa Rabi'. Ashita ni wakati wa baridi na saif ni wakati wa joto, na Rabi' ni kati na kati, bimaana si baridi sana wala sio joto. Kwa hivyo ni majira bora kabisa, mazuri kabisa, ambao mimea ndio hutoa maua, yakatoa matunda, yakapendeza. Sasa kuifanya Quran kuwa ni rabi' ya moyo wako, bimaana moyo wako uwe na uhai na ile Quran, kama vile ardhi huwa hai katika majira kama haya. Qala Sheikh hafidhahu Allah ta'ala: man ahabba an yakuna min ahli al-Quran fayanbaghi lahu an yaj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbihi wa an yatakhallaqa bil akhlaqi ash-sharifa. Kuifanya Quran ni rabi', yani ni uhai wa moyo wako, natija yake ni mtu kujipamba na akhlaq zile zilizofundishwa katika Quran, bimaana tabia tukufu njema zilizofundishwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Yakaonekana yale matunda na uzuri wa kile kitabu ulichokibeba ndani ya moyo wako, kama vile majira ya Rabi' anapokwenda mtu katika mabustani afurahishwa na yale anayoyaona katika maua yanayopendeza na namna miti yanavyotoa matunda, kadhalika yeye awe hivyo. Bimaana ile Quran iwe itaonyesha athari yake katika tabia zake. Muona vile amefananisha, akawa na tabia nzuri, miamala yake na watu ni mizuri, kama vile msimu wa Rabi' ukiutizama una uzuri, kadhalika yeye awe ameathirika na ile Quran aliyohifadhi. Qala Sheikh, la an yakuna hadhuhu min alquran hadha man qala anhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum, isiwe sehemu yake katika Quran ni kama ya wale aliyowazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay al-khawarij, akawaeleza katika sifa zao yaqrauna al-Quran. Kwa khawarij wasoma Quran, sio kuwa hawasomi Quran, lakin la yujawizu hanajirahum, yale maneno mazito wanayosoma hayapiti zaidi ya koo zao, bimaana la yafqahun, hawaelewi kile wanachokisoma wala hawafahamu. Khawarij walikuwa wakisoma Quran, lakinnahum la yafqahuna alquran, walikuwa hawaifahamu Quran. Wakawatia masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufra, wakati wao ndio wajuzi zaidi wa hii Quran. Ikiteremka Quran wako mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndiye mwalimu wao, hakuna anayeweza kuifahamu hii Qur'ani mfano wao. Lakini Khawarij wakajibebea ufahamu wao tofauti na masahaba. Ndio maana Ibn Abbas radhiallahu anhuma alipokwenda kuwajadili Khawarij aliwaambia, laqad ji'tukum min indi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nimewajilia nyinyi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hum a'lamu bi at-tanzil, na wao ndio wajuzi zaidi wa hii Quran. Wala ara minhum ahadan minkum, na nikiwaangalia sioni hata mmoja katika nyinyi katika masahaba. Sababu Khawarij hakuwepo sahaba hata mmoja katika wao. Na hili ndilo jambo la kuonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake kwa masahaba, kuwa haikutokea sahaba hata mmoja kuwa mubtadi', hakutokea sahaba hata mmoja kuwa mtu wa bid'a, yani kuwa amezua katika dini. Kwa sababu lau kama angekuwa sahaba mmoja peke yake ameingia katika bid'a, wale waliokuja baada yao watakuwa na hoja ya kusema kuwa ikiwa sisi tumezua, yuko sahaba fulani ametutangulia katika hilo. Na ndio maana ukaona ahlul bid'a wajaribu kwa kila njia kutaka kuthibitisha kuwa masahaba wamezua. Wakishapata tu mahali kuwa masahaba wamezua, kwa mfano wangepata, hakuna, lakini wangepata, wangelikuwa na hoja ya kusema kuwa na sisi kwa nini tusizue? Kwa ndio ukaona wachukulia jambo la kukusanya Quran kuwa ni bid'a, kuwa Abu Bakr as-Siddiq kuchaguliwa yeye ndio khalifa na masahaba bid'a, yani lazima waite ni bid'a, wakati wasahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Asa labda shekhe wako ni katika al-khulafa ar-rashidin, ndio tuambie haya, yeye ni kama Abu Bakar na Umar, basi tutakufuata naye pia. Wa anna laka dhalika hayhata hayhat, baid jiddan. Kwa masahaba walifahamu Quran. Khawarij walipokuja, kwa kuwa walikuwa waisoma Quran kutoifahamu, ikawa nafasi yao na hadhi yao katika Quran ni kule kuisoma peke yake. Sasa na sisi leo tukiisoma Quran bila ya kujifunza maana yake na kuielewa, tutakuwa tujifananisha na hawa aliowazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum. Qala Sheikh, Bal yanbaghi an yahrisa ala isali alqur'ani ila qalbihi liyakuna liqalbihi rabi'a, bali awe na pupa, apupie kule kuifikisha hii Qur'ani ndani ya moyo wake, isiishie kwenye koo, ifike ndani ya moyo wake, ili iwe ni rabia, iwe ni msimu wa kuchipua, iwe ni majira ya kuchipua katika moyo wake, bimaana athari yake sasa ionekane katika matendo yake. Na wallahi anayejipamba na tabia na akhlaq za hafidhul Quran utamuona yuko tofauti kabisa na watu wengine kabisa, miamala yake, namna anavyozungumza, namna anavyoamiliana na watu. Huyu sasa Qur'an imekuwa ni rabia liqalbihi. Wa fi du'a al-ma'thur 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, as'aluka bikulli ismin huwa lak. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam wasema as'aluka bikulli ismin huwa lak, ay atawassalu ilayka bijami'i asma'ika alhusna, natawassal kwako wewe ewe Allah, najikaribisha na wewe kwa majina yako yote yaliyokuwa mazuri. As'aluka bikulli ismin huwa lak. Na hii ni katika njia za atawassul almashru', kujikaribisha kwa Allah kwa majina na sifa zake. Yaqulu ta'ala walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno jamii yaliyokusanya majina yote mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. As'aluka bikulli ismin huwa lak, majina yote yako ewe Allah, natawassal kwako wewe na kujikaribisha kupitia majina yako yote. Samaita bihi nafsak, jina ambalo umejiita na kulithibitisha katika kitabu chako au kupitia ulimi wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Au allamtahu ahadan min khalqika, au ukamfunza na kumjuza yule unayetaka katika viumbe wako, iwe ni malaika, iwe ni mtume katika mitume wa Allah. Hilo jina ulilomfunza huyo mja wako, pia nakuomba kupitia jina hilo. Au anzaltahu fi kitabika, au jina hilo umelitaja katika kitabu chako, maana umeliteremsha katika Quran. Au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, ay ikhtasasta biilmihi, au lile ambalo umehusisha kulijua nafsi yako peke yako. Falam tutli alayhi ahadan min khalqika, hukumjuza yeyote katika waja wako jina hilo, unayelijua ni wewe tu. Na hapa ndipo wanaovyuoni wakatoa dalili ya kuwa majina ya Allah ni zaidi ya 99, sababu yapo mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ayajua yeye mwenyewe, hakuna yeyote katika waja wake anayejua. Baada ya kutawassal na tawassulati hizi mzuri zote hizi, qala an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, ay hayata qalbi wa sururahu, ijalie hii Qur'ani iwe ndio uhai wa moyo wangu na furaha yake. Kama yuhyi ar-rabi'u al-ard, kama vile ule msimu wa Rabia, msimu wa kuchipua ule huifanya ardhi ikaonekana iko hai, kadhalika ijalie Qur'an iwe ni uhai wa moyo wangu. Wa nura sadri, ay ma yuzilu dhulmata al-jahli wash-shakki wal-ham, ijalie Qur'an ni nuru ya kifua changu, iondoe katika moyo wangu kiza cha ujinga, kadhalika iondoe shaka katika moyo wangu, iondoe dhiki katika moyo wangu. Wajilaa huzni, ay izalatul huzn wa kashfuhu, hiyo itaondoa ule huzuni ulioko ndani ya moyo wangu. Wa dhahaba hammi, ay raf'u ham alham, hiyo ni sababu ya kuondoa ile ham na dhiki niliyokuwa nayo katika moyo wangu. Ila akhir alhadith. Hadith ndefu ambayo mwisho Mtume swalla sallam akataja kuwa anayesoma dua hii akiwa katika hali ya dhiki, Allah atamuondolea dhiki yake katika moyo wake.
Wa maana an yakuna alquran rabi'a alqalb, sema Quran iwe ni majira ya kuchipua katika moyo wa mja, maana yake nini? Ay mubhijan bi anwa'i athimari wal athari al'azimati almubaraka, iwe yafanya ule moyo ni wenye kupendeza kwa aina mbalimbali ya matunda na athari kubwa zilizo na baraka. Kama huwa sha'nu fil ardi allati asabaha alghaythu faanbatat min kulli zawjin bahij, kama vile ardhi ikipigwa na mvua, ile ardhi hutoa kila aina mimea yenye kupendeza na kuvutia. Kadhalika Quran inapoingia katika moyo wa mwanadamu huwa ni sababu ya kumpamba yeye na kila aina ya akhlaqi njema na sifa nzuri mtu kama yule. Sasa la kushangaza uje umkute hafidhul Quran lakini tabia zake ni mbovu bala. Hili jambo la shangaza sana. Sasa umekwenda kuhifadhia nini wewe Quran? Au mpate mtu amehifadhi Quran lakini ukimtizama katika itikadi yake, itikadi zake chafu kabisa, pengine mshia au tusi masahaba, na iwasoma katika Quran fadhila ngapi za masahaba. Au uje kumkuta ni katika ubadul qubur ambao waelekea kwa maiti na kuwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wasoma katika kitabu cha Allah, innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Asoma in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Na bado enda kuomba maiti. Sasa huyu amehifadhia Qur'ani ya kazi gani? Na ndio maana hufadhi wengine ukiwatizama haidhihiri ile Qur'ani katika tabia zake wala mwenendo wake. Ikiwa tauhid haikuonekana katika moyo wa mtu kama huyu na matendo yake, vipi itakuja tabia nyingine? Ana tabia mbaya katika kuamiliana na Mola wake mlezi aliyemuumba, huyu atakuwa na tabia nzuri na viumbe? Kwa hiyo Quran mfano wake ni kama mvua inapoteremka katika ardhi, na ndio hapa akasema wa mathalu alqur'ani ma'a alqalbi kamathali alghaythi ma'a al-ardi, mfano wa Quran na moyo wa mwanadamu ni kama mfano wa mvua iliyo na manufaa katika ardhi inaponyesha. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhim alamadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Kisha hapo hapo akasema nini? I'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Na huu ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga wa Quran na namna inavyoathiri katika moyo wa mwanadamu. Lau basi kama yule mwanadamu atakuwa ni mwenye kuisoma hii Quran na kuielewa na kuifuata. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 16 suratul Hadid asema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Je, wakati haujafika bado kwa wale walioamini zikanyenyekea na kulainika nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na haki iliyoteremka hii Quran. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, wala wasiwe kama waliopewa kitabu kabla yao Mayahudi na Manasara, wakapitwa na muda mrefu, kwa hivyo nyoyo zao zikawa ngumu sana na wengi wao wakawa wapotofu waovu. Kisha hapo hapo akasema i'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Jueni Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huifufua ardhi baada ya kufa kwake. Kwa hiyo kama vile anavyoifufua ardhi baada ya kufa kwake kwa mvua, kadhalika hufufua moyo wa mwanadamu kwa hii Quran. Sababu kabla ya hapo aya yazungumzia nini? Quran na taathira yake katika moyo wa mwanadamu. Tumekubainishieni aya zetu ili mpate kuzingatia. Qala Sheikh, فالله تعالى يحيي الأرض الميتة بعد موتها بالغيث. Allah huihuisha ardhi iliyokufa baada ya kufa kwake kwa kupitia mvua. Wa hadha fihi ayatun linnas, na hapa kuna ishara kwa watu. Fakama annahu subhanahu wa ta'ala yuhyi al-ardha al-maytata bilghaythi fa innahu yuhyi al-quluba al-maytata bilwahyi. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyoihuisha ardhi iliyokufa, ukapita hivi ukakuta wakati wa kiangazi na jua kali, ile ardhi imekufa na mimea yote yamekauka, imekufa kabisa. Mvua ikianza tukunyesha, ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Mara tu masiku machache tu yapita, wakuta ile ardhi pale pale ulipopita imegeuka rangi ya kijani, yapendeza kabisa. Kisha wakuta ndege mbalimbali wakija wakila katika sehemu kama ile, vidudu mbalimbali vyajitokeza, uhai ukaonekana katika ile ardhi. Kwa hiyo mfano huo huo unauona katika ardhi, ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyozihuisha nyoyo zilizokufa kwa wahi. Na wahi Allah ameuita ni roho katika kitabu chake, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Al-aya. Allah akauita wahi ni roho kwa sababu ndiyo uhai wa moyo wa mwanadamu, na uhai huu ni muhimu zaidi kuliko uhai wa kula na kunywa ambao watu wengi ndio wanaoishi nao, kwa sababu aweza kuwa mtu yuwala yuanwa, ukimtizama yuko hai, lakini katika misingi ya kisheria huyu ni maiti. Maiti. Allah asema aw man kana maitan fa ahyaynahu ay bilwahyi waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Kwa akamwita maiti yule ambaye hajapata neema ya wahi aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake. Mimi nataka niwaulize, ni uhai hupi katika uhai huu tuliotaja na uhai wa kula na kunwa ambao leo watu wengi waukimbilia? Jiulize makini na tizama ile hali tunaoishi katika mujtamaa tunaoishi, utakuta kuwa wengi katika watu uhai wanaokimbilia ni ule uhai wa kula na kunywa, lakini uhai wa nyoyo zao na roho zao habari nao hawana. Sababu ikiwa uhai wa moyo wa mwanadamu na roho yake upo katika kujua kitabu cha Allah na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, ni wangapi wanaojishughulisha na hilo? Kila siku unapoamka asubuhi, haswa huku kwetu, aweza toka mtu akafunga foleni aenda kununua mbahazi, kisha kuna jirani pale auza mahamri, ashamwambia naja nda pale kwa mama mbahazi, naja, atabeba mahamri na mbahazi ende nyumbani, amefanyiwa chai ya maziwa nzito, amefanyiwa huko, atakaa ale. Haram? Si haram. Kulu min at-tayyibat, Allah hakukataza. Wakulu washrabu wala tusrifu, kula bwana. Lakini kuna upande wa pili sasa, na roho yako umekwenda kutafuta wapi mbaazi na maamri? Roho yako sasa ambayo inandaa kweli kweli ya kikweli sasa, maanake kila ukiwa mzuka hujui dini yako, wewe una njaa kweli kweli katika roho yako. Sasa tuangalie upande wa roho, ulikwenda ukafunga foleni ukatafuta mahamri na mbaazi zake, bimaana ushakwenda kuhudhuria katika vikao vya ilmu ili usome.
Ili angalau na roho yako pia ipate chakula hata kwa siku moja mara moja. Ukasema wacha mimi nikakae nikajifunze kuhusu tauhidi, kuhusu Mola wangu jambo moja, nijifunze swala, nijifunze ibada ambazo namwabudu Mola wangu, ukapata ule uhai wa roho. Wallahi wengi katika watu waweza pita mwezi mzima hajawahi kukaa katika kikao cha ilmu hata siku moja. Habari ana wala azimgusie, mambo ya kawaida tu kwake. Kisha kuna mwingine kizungumza utamsikia sema, wajua sisi majahil. Wewe wakubali vipi kuwa jahil wewe? Yani hata sikukwambia wewe mwana wa chuoni, lakini basi kule kukaa chini kujifunza ukawa mwanafunzi, wakubali vipi wewe wakati mitume wa Allah wasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin? Mitume wa Allah wasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Nuh alayhi salatu wassalam atangaza wazi, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Waogopa kuwa katika hawa wajinga. Musa atangaza wazi bwana, a'udhu billahi an akuna min aljahilin, najilinda na Allah nisije nikawa katika wajinga. Na Allah awaonya Musa na Harun, fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun, sifuate njia ya watu wajinga wasiojua. Wakubali bwana, Muislamu mzima bwana, tena wazi wazi, unajua sisi majahil bwana, sisi majahil, tena jiona jisifu kweli kweli, zumbukuku wewe. Yani wewe waona sawa vile usema sisi, unajua sisi majahil, hakuna. Si usome. Kipi cha kuzuia wewe kusoma? Mbona mbahazi umekwenda kufunga foleni na mahamri asubuhi bwana? Nyinyi hamjawaona nyinyi. Subuhi subuhi kwa tena mama, mbazi za yule mama ikali aweza kwenda mtaa wa tatu. Kwani hatuwajui hao? Wallahi mtaa wa tatu enda kutafuta mbazi. Na huko na msikitini pale anapoishi kuna darasa zaendelea za kisunna. Habari ana. Habari ana. Lakini mwili wake ajua kuulisha kwa wahitaji kula, asahau kuwa roho yake ina ndaa ya hitaji kula na chakula chake ni kuhudhuria vikao vya ilmu, lakini yeye hana haja yeye huko. Na sisi tunavyowalea watoto wetu, utakuta watoto walelewa katika kufundishwa chakula cha kiwiliwili tu, kula nini, atafundishwa nenda kasomee hiki kasomee kile. Hakuna ubaya hapa, hatuzungumzii kuwa ni haramu mtoto akajifunza tuseme fani fulani, udaktari, tuseme akawa wakili, akawa awe atakavyokuwa. Lakini na upande huu wa pili, je, wamlisha nini? Ushamfunza namna ya kulisha mwili wake, je, umemfunza namna ya kulisha moyo wake na roho yake? Sasa ndiyo pale yule mtoto anapokuwa sasa ana maisha yake, ashajua namna ya kusaka tonge, ajua analisaka tonge vipi, ashakuwa msaka tonge, akusahau wewe mzazi wako na haki yako nini. Bidii yako yote ile unaoifanya, watamani waona haya kumuomba mtoto wako una shida, kumwambia kwa mimi nina shida mwanangu, nisaidie. Na yeye wa kuona uko katika shida, habari hana. I have my own family, na familia yangu mwenyewe natangalia. Mimi niko na mke, niko na watoto, tena wa wajeuri hao. Vipi bwana? Nataka nimwangalie, nitamwangalia vipi? Wewe ndivyo alivyokulea. Takulaumu, lakini ndio alivyokulea. Ankulea kusaka tonge, hakukulea kusaka pepo. Kakulea wewe uende ukasake matonge tu huku na huku na huku, lakini hakukulea wewe kwenda kusaka pepo. Ukafanya bidii katika kumridhisha yule mzazi wako ili angalau iwe ni sababu ya wewe kwenda peponi kesho. Lakini aliyeyafanya yote haya nani? Ni yale malezi aliyokulea akakufanya uwe na njaa katika moyo wako na roho yako, wewe ukiwa wajiona umetosheka. Tena kuna watu bwana, watoto wao wakijishughulisha na kusoma dini huwauliza kila wakati, bado mpaka lini? Bado tu wewe.
Hujamaliza? Kwani huko hamkhitimu? Aona ni zile madrasa za kikhurafi zile za zamani zile, wasomeshwa Qur'ani alif na kijiti, ukimaliza kusomeshwa tena ni talqini. Talqini yenyewe ni mtihani, lakini yalla yalla, ukafundishwa mpaka ukamaliza, uende ukaganyize tangalizi. Unajua tangalizi? Wengi hawajui hapa. Zile ngano zile utiwa chicha juu, kisha zikatiwa na sukari, kisha ukamba handa kaganyize. Kwa nini? Ashahitimu yeye. Basi na akishaambiwa khitimu, kile kitu hufura, akaona ndio ashafika, ameshamaliza, ndio huyo hasomi tena, ashakuwa ustadhi. Hivi ndio roho zetu tunavyozidisha hivi. Kila mmoja ajiangalie makini nafsi yake. Ikiwa tuutaka uhai, wallahi uhai uko katika wewe kujifunza dini yako, kuisoma Quran ukaielewa na kuifuata. Qala الشيخ: وهذا تنبيه من المصنف رحمه الله إلى أن تالي القرآن ينبغي أن يحرص على أن يكون القرآن ربيعا لقلبه. ينبغي أن يحرص أن يكون القرآن ربيعا لقلبه. Na hapa kuna tambihi kutoka kwa musannif kuwa mwenye kuisoma Quran yambaghi an yahrisa, atakikana afanye bidii awe na pupa, ala an yakuna alquranu rabi'an liqalbi, iwe Quran ni rabi', ni majira ya kuchipua kwa moyo wake, ni uhai wa moyo wake, ni furaha ya moyo wake. La an yakuna hadhuhu min alqur'ani mujarrad at-tilawati bil-lisan, isiwe sehemu yake katika Quran, nafasi yake katika Quran, kile alichokipata katika Quran ni kusoma tu kwa ulimi, bal tadhharu atharu tilawatihi ala aljawarih wal arkan, bali zidhihiri athari za yeye kuisoma Quran katika viungo vyake, katika matendo yake anayoyafanya, katika miamala yake na watu wengine, katika ibada zake, aonekana huyu ni mtu wa Qur'an. Qala wa yu'ammira bihi ma kharuba min qalbihi. Itakuja kueleza insha Allah taala. Kuanzia hapo nitakuja kueleza insha Allah. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.